Siku ya leo nataka kuzungumzia ndoto mbalimbali au ndoto mchanganyiko, ndoto za gerezani na ndoto zingine za mchanganyiko, ili kuweza kuwapa ufahamu mkubwa wa ndoto mbalimbali ambazo mnaziota kila siku. Ukiota ikiwa wewe ni mgonjwa ukaota upo gerezani, au mgonjwa akiota yupo gerezani, hiyo ni ishara ya kuendelea kwa ugonjwa wake au kupoteza maisha. Ikiwa mgonjwa ataota yuko gerezani, ni kuendelea kwa yale maradhi yake au kuto kupona, na vile vile huenda ikawa ni ishara ya kifo kwa tafsiri za ndoto zinavyojieleza. Na ukiota we mwenyewe umeingiza au umeingizwa gerezani, hii ni ishara ya kufanyiwa hila na mwanamke, lakini hila hiyo atakuepusha Mwenyezi Mungu, au hila hiyo itaisha au atashindwa. Na ukiota umelala kitandani bila bugdha yoyote, ikiwa utaota umelala kitandani bila bugdha yoyote, basi hiyo ni ishara ya ulichokuwa umekipoteza, kama ni ndoa, kama ni mapenzi, basi jambo hilo litakufurahisha, yani utapata furaha kwa maana yale uliopoteza yatarejea. Na ukiota umekaa kitandani au umekaa juu ya kitanda kwa utulivu kabisa bila bugdha yoyote, hiyo ni dalili ya kuinuliwa kwako daraja na kupata heshima miongoni mwa watu mbalimbali. Na ukiota kuwa kitanda chako kimevunjika, hiyo ni dalili ya kuwa muotaji atafarakana na mkeo au mmeo. Inategemea muotaji ni mwanamke au mwanamme. Na ikiwa utaota unashangazwa na jambo fulani kwenye ndoto, hiyo ni dalili ya kwamba kuna mambo yatakusisimua, kwa maana yatakufurahisha wewe muotaji. Na ukiota umepata upinzani au wewe kupinga jambo fulani, ukiota hivyo unatakiwa uchukue tahadhari kubwa katika mipango yako ya kibiashara au ya kifedha, utatapeliwa au utapata hasara. Na mtu msomi akiota anahubiri au anatoa mawaidha, ni dalili ya kuteuliwa au kuchaguliwa kuwa kiongozi au kushiriki nyadhifa mbalimbali serikalini, ikiwa utaota ndoto hiyo. Na msafiri akiota mke wake, msafiri akimuota mke wake, hiyo ni ishara ya kupata matatizo au vikwazo katika safari yake au mabadiliko ya mipango ya safari, ikiwa mtu anasafiri alafu akamuota mkeo au mmeo. Na ukiota umemwona jaji anafurahia, yani ukimuota unamuona jaji unayemfahamu au usiyemfahamu katika ndoto anafurahia jambo, hiyo ni ishara ya kupata habari nzuri. Kama ulikuwa na kesi, basi utashinda kesi yako, na kama ulikuwa na mtihani yoyote uliokukabili katika maisha yako, mtihani huo utatatulika. Na ukiota unanyonyesha mtoto maziwa baada ya kumwachisha ziwa, ukiota unamnyonyesha mtoto maziwa baada ya kumwachisha ziwa, hiyo ni ishara ya kupata maradhi au kuingia jela. Ikiwa ulimwachisha mtoto maziwa alafu tena ukaota unamnyonyesha, hiyo ni ishara ya kupata maradhi au kufungwa jela au kuwekwa lock up. Ukiota umemwacha mkewe katika ndoto, ukiota umemwacha mkewe katika ndoto au mmeo, ni ishara ya kufukuzwa kazi ukiwa utaota ndoto hiyo. Na vile vile ukiota umemwona mkewe katika ndoto anafanya tukio baya, hiyo ni ishara ya kupata matatizo. Na vile vile ukimuota mkeo au mwanamke yeyote katika ndoto anakupa zawadi au anakufurahia, hiyo ni ishara ya kupata nguvu au imani ya utulivu au amani na utulivu, ikiwa utaota ndoto hiyo. Hizi ni mfululizo wa ndoto mchanganyiko kwa wale ambao wanaota ndoto mbalimbali, na tumefanya hivi kwa sababu si kila mtu anaota ndoto zinazofanana. Kila mtu anaota ndoto mbalimbali au ndoto zenye mchanganyiko. Na kumbuka kama tulivyokushafundisha elimu ya nyota, mambo ya ndoto na mambo mbalimbali. Hivi sasa tunakukaribisha uwe msikilizaji wetu mzuri na mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu vya nyota, ili uweze kufaidika na kupata elimu ya nyota na kujifahamu mwenyewe kinyota, vile vile kuweza kuwasaidia watu wa karibu yako kuhusu masuala ya elimu ya nyota na mambo mbalimbali. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum, niwakaribishe katika vipindi vijavyo.
Muweze kuvifuatilia, mnaweza kulike na kusubscribe vipindi vyetu ili muendelee kuvipokea kila Jumatatu na Alhamis.